Ndio, mimi naitwa Nicholas John, niko na Godlisten MURO na hii ni Data Sports, no bla bla. Lakini nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao bwana. Sullivan Provost tayari imekwisha anza kupokea vijana wanaohitaji kujiunga na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Udahili unafanyika Kibaha huko huko katika shule bwana ya Sullivan Provost kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mpeleke mwanao bwana Sullivan Provost. Kuna vionjo mbalimbali, mtoto atafundishwa lugha ya Kichina, lakini pia atafundishwa music, bila kusahau pia atafundishwa kilimo pamoja na masomo ya biashara vizuri kweli kweli. Na taarifa ambayo nakuibia wakati huu bwana, tarehe 13 hapo ya mwezi huu wa 10 tumekwenda kushuhudia mahafali ya kidato cha nne, mahafali ya 9 pale Sullivan Provost, na kwenye pita pita ambazo mimi nimechukua kidogo wakati natolewa risala pale na mkuu wa shule, wale watoto ambao wamehitimu, ambao wanatarajiwa kuhitimu sasa wamefanya mtihani wa mkoa, anasema moko mkoa ile. Godlisten MURO mwalimu naijua ile mitihani ya mkoa bwana, wale watoto wamepiga kweli kweli wale.
Na, na, na.
Unaambiwa vijana wale wote ambao wanahitimu wamepata daraja A, daraja la kwanza lile.
Mm.
Kwa hiyo inajenga picha kwamba hii shule iko vizuri kweli kweli.
Yeah. Iko nondo.
Yes, kwa hiyo mzazi ama mlezi mpeleke mwanao akapata elimu bora zaidi Sullivan Provost, na viwanja pia vya michezo. Kumbuka michezo pia huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Kwa hiyo mpeleke mwanao pia akaeke mwili wake sawa. Na nilichokipenda pia hata kwenye ile mahafali zilikuwa zinagaiwa zawadi za michezo kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inatia nguvu pia watoto wasibweteke na kulala, waendelee kuweka miili yao iwe vizuri.
Very sure. Kabisa.
Ili wasome vizuri lazima miili iwe comfortable. Na unaenda kwaje mwili wako comfortable kama ufanye mazoezi?
Lazima uwe active.
Ndio. Godlisten MURO bwana, tuachane kidogo na Sullivan Provost, wazazi watakuwa wametuelewa vya kutosha.
Naam. Naam. Very sure.
Nataka tukatazame sasa kundi F la Stars kwenye AFCON.
Mhm. Mm.
Mimi nataka nijue na watazamaji wetu wa Data Sports, ratiba imekaaje?
Yeah.
Ratiba ya hili kundi tayari imeshatoka, lakini pia mpaka muda bwana, tunajua timu zitacheza saa ngapi.
Mm. Yeah.
Nataka utuambie hapa Godlisten MURO ili watu tuweke ratiba vizuri na mwisho wa siku bwana tuwe tunajua bwana, muda fulani tunakwenda kumtazama Stars anacheza na timu fulani, mambo yamekaaje na mambo yako vipi kwenye hili kundi, ratiba yake kwa ujumla.
Very sure. Mm. Yeah, of course nimejaribu kupita kwenye vyanzo rasmi ambavyo vimethibitishwa hasa kupitia ukurasa wa shirikisho la soka Tanzania TFF.
Ndio.
Wamejaribu kuonyesha namna ambavyo mechi zote zitakuwa kwenye kundi, lakini specifically sisi tunawatazama wawakilishi wetu ambao ni timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Ukilitazama lile kundi lilivyokaa, linaonyesha namna ambavyo liko tricky, liko na mtego sana kujua lini utakusanya pointi gani na katika mechi ipi ina umuhimu sana.
Ndio.
Nafikiri mechi zote zilizokaa ni mechi ambazo zina uzito ambao unaweza ukawa unafanana ama unakaribia kufanana, kwa sababu kundi letu litafunguliwa na mshindi wa nne wa michuano ya kombe la dunia 2022.
Okay.
Kwa hiyo tutafungua na mwana nusu fainali ya 2022 nchini Qatar kombe la dunia, kwa maana Atlas Lions, timu ya taifa ya Morocco.
Na Morocco. Ndio.
Na hii ratiba inaonyesha itakuwa ni Januari 17.
Okay.
Hapo utakuwa unaongelea siku 5 tu kabla ya kusherehekea, baada ya kusherehekea sherehe za Mapinduzi.
Ndio.
Waga ni Januari 12. Kwa hiyo Januari 17, yani hapo hata baada ya tu ya sherehe za Mapinduzi watu hawana hata wiki, tayari mnaenda kumvaa Simba wa milima ya Atlas.
Wanaenda kushuhudia mbungi nzito, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa ratiba inavyoonyesha Stars dhidi ya Morocco, na Morocco ndio ameonyeshwa kuwa timu ya nyumbani kwa mujibu wa ratiba, na inaonyeshwa mchezo utakuwa saa 11 jioni. Kwa hiyo maana yake yule mtu ambaye ana shughuli zake, anatoka ofisini na foleni foleni za jiji pamoja na maeneo mengine ya nchi, ni muda ambao anaweza akajua ataiangalia mechi wapi.
Okay.
Sio lazima nyumbani, siku hizi tuna makumbi mengi tu ya kutazama mechi.
Okay. Ndio. Yes.
Lakini mechi ya pili pia ambayo inaonekana ni saa 11 itakuwa ni mechi dhidi ya wazee wa risasi za shaba, the Copper Bullets, ama kwa lugha yao Chipolopolo, timu ya taifa ya Zambia, bingwa wa michuano ya AFCON 2012.
Okay. Ndio. Ndio.
Stars itacheza naye mechi ya pili baada ya kujua sasa kilichojiri dhidi ya mechi na timu ya taifa ya Morocco, ulikusanya nini kati ya zile aina tatu za matokeo, ulipoteza, ulishinda ama ulisare.
Mechi ya kwanza na Morocco, yes. Ndio.
Unakwenda sasa kujiuliza swali la pili dhidi ya Zambia.
ambapo mechi inaonekana kuwa ni Januari 21. Ya kwanza Januari 17, ya pili Januari 21.
Okay. 17. Ndio. Siku 4 tu.
Very sure ndani ya siku 4 tu, kwa sababu mashindano inabidi ndani ya mwezi mmoja wamesha ya compress yameisha.
Okay.
Lakini mechi ya kufunga kundi sasa, ambayo ndo ya kutamatisha. Unakumbuka sheria zilivyo za FIFA na mashindano mengi ambayo yako chini ya FIFA na wanachama wake, kwa mfano CAF, unajua mechi za makundi za mwisho huwa zinapigwa muda mmoja ili kuepusha kitu kinachoitwa match fixing, upangaji wa matokeo.
Ndio. Okay. Ya, upangaji wa matokeo. Yes.
Kwa hiyo ni mechi zote zinaonekana kuchezwa saa 2 usiku wakati Stars atakapokuwa anatamatisha kundi lake dhidi ya jirani yetu tunatenganishwa nao na ziwa Tanganyika tu hapo, kwa maana DR Congo.
Ndio. Ndio. Ya.
Kwa hiyo washirika wake kina Mayele, kina Inonga Baka, kina unaongelewa kina Chancel Mbemba, ndo captain wa timu ya taifa ya DRC kwa sasa, kina Joel Kiasumbwa, kina Samuel Moutoussamy na kadhalika.
Ndio.
Wao tutacheza nao Januari 24 na ndio itakuwa mechi ya kutamatisha kundi F ambapo ipo Morocco, Zambia, DRC pamoja na Stars.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio ratiba inavyoonyesha michezo ya mwisho kama kawaida tulivyosema, saa 2 kamili usiku.
Ndio.
Stars DRC, Morocco bingwa wa AFCON 1976, yeye atatamatisha na Zambia bingwa wa AFCON 2012.
Okay.
Naam.
Labda kabla sijakuuliza swali lingine hapo, bana, kundi hili itakuwa ni mchezo mmoja mmoja tu eh?
Yes.
Ya, hili haina home and away.
Hii kwa sababu host ya Ivory Coast, mnaweka kambi kwenye kijiji kimoja, mmetulia katika eneo moja, mnapiga game moja moja tu.
Maana maswali yamekuwa mengi pia hapo. Ndio.
Yeah.
Bana, hii imeeleweka maana niliuliza swali bwana kwenye haya makundi vipi hakuna home and away?
Naam.
Nikasema hapana, kwa sababu yanachezeka sehemu moja, basi inakuwa ngumi jiwe tu, mnapiga unapiga unapiga, mwisho wa siku unakaa chini unajua nini ambacho umekikusanya, mafi shughuli.
Hapana. Naam. Yeah. Kwa maneno rahisi ni kwamba kila timu itacheza michezo mitatu kwa sababu kundi la mechi 4, na idadi kubwa ya pointi katika kundi ni pointi 9.
Okay.
Hii inamaanisha ukiwa umeshinda michezo yote.
Okay. Yote.
Ukiwa lese umeshinda mchezo mmoja umetoa sare 2 ni pointi 5. Ukipoteza michezo yote ni pointi 0. Ukisare michezo yote ni pointi 3. Kwa hiyo pointi utazikusanya kulingana na idadi tu ya mechi 3.
Ndio. Kwa niaba sasa watazamaji pia Godlisten Muro, timu zinazotakiwa kwenye kila kundi timu ngapi?
Naam, naam. Very sure. Swali zuri zuri sana Cisco. Umegusia kitu the best sana Mr. Zanetti. Kwanza makundi, kwa sababu tunaongelea habari ya idadi ya timu ziliongezeka, na hili la nyongeza ya timu kutoka 16 mpaka timu 24 lilianza michuano ya AFCON 2019 ambao host mwandaaji alikuwa Misri, na hapo ndipo lilipokuja wazo la timu ziongezeke.
Ndio.
Na kama unakumbuka wakati huo huo timu ndo zinaongezeka kutoka 16 kwenda 24, Stars alipata nafasi kama unakumbuka vizuri.
Okay. Okay. Yeah.
Kundi lake akawa yeye, akawa Kenya, Senegal pamoja na Algeria. Kumbuka Algeria na Senegal ndo walivuka kwenda hatua ya 16 bora, si ndio?
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
I mean hatua ya robo finali kama unakumbuka vizuri. Na hawa ndo walikuwa finalist, ndo walicheza finali 2019. Bingwa akiwa Algeria kwa bao la Baghdad Bounedjah kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Kocha wao ni yule yule Djamel Belmadi. Sawa. Kwa hiyo unakumbuka 2019 wakati ndio makundi yanaanza kuwa ni makundi 6 na sio manne tena.
Ndio.
That means hatua inayofuata inakuwa robo finali ya timu 8. Kivipi? Kwa sababu makundi 6 I mean robo finali itakuwa timu 16 bwana.
Yes.
Maana yake ni kwamba kinachotokea katika kila kundi watapita watu wawili.
Wawili, yes.
Si ndio? Maana yake kwenye I mean hapo tunaongelea 16 bora. Sasa katika wale watu wawili wanaopita katika kila kundi, makundi 6 watakuwa 12. Timu zinahitajika kuwa 16. Je, nini kinafuatia? Watu wanne wanahitajika kukamilisha namba ziwe 16. Makundi yako 6, wanatafutwa best losers wanne. Best loser ni zile timu zilizomaliza nafasi ya tatu kwenye kundi lakini zimefanya vizuri labda kwa idadi ya pointi, labda kwa idadi ya mabao aliyofunga, kwa maana matokeo bora kwa mtu aliyemaliza nafasi ya tatu ambao sio kigezo cha kukuchukua kwenda 16 bora. Ndio maana wanaitwaga best losers.
Best loser.
Yaani umepoteza lakini ulikuwa una best results. Ndio wale wanne wanachukuliwa best loser kutoka kwenye makundi 6. Maanake wale mliomaliza nafasi ya tatu katika makundi manne ambao mmemaliza bora ndio mnaenda kuunganisha na wale 12, kinapigwa cha 16 bora.
Okay.
Naam.
Bwana Godlisten MURO, umezungumza vizuri sana. Tunabaki hapo kwenye kundi letu.
Naam.
Nataka pia nifahamu sasa kwenye ile kundi letu papatu papatu ilikuwa nzito sana. Kila mmoja kwa nafasi yake. Matokeo kwa ujumla ilikuwaje na huko zinaelezwa vipi kwenye hizi timu nne ambazo zinatengeneza kundi F, Godlisten MURO?
Ya, hapo Cisco nafikiri mantiki yako zaidi ni kujua hawa mabwana tunaokwenda nao katika kundi moja walifuzu vipi, sivyo?
Yeah. Yeah, yes, yeah.
Kwa sababu hiyo ni kitu kizuri kufahamu, kwa sababu hapa tutakuwa tunaongelea kitu kinachoitwa current form. Kwa maana ya ubora wako katika wakati uliopo, kwa sababu kuna class na kuna permanent, I mean, na kuna form.
Yeah. Ndio.
Wanasema class is permanent, kwa maana daraja lako ni la kudumu tu.
Class is permanent, form is temporary.
Wewe Morocco una daraja kubwa, hilo ni la kudumu, lakini form is temporary.
Yes. Ndio.
Ubora wako kwa wakati uliopo unaweza ukabadilika badilika, wakati uko vizuri, wakati ujao unaweza ukawa uko vibaya.
Ndio.
Nafikiria ukianza na Stars yenyewe ambayo ndio tunaongelea habari ya uzalendo, ni ya kwetu nyumbani.
Yeah. Ndio.
Ya, katika kundi lake kama unakumbuka kulikuwa kuna Algeria, kulikuwa kuna Niger, kulikuwa kuna Uganda pamoja na Stars.
Algeria ndio. Na sisi wenyewe ndio.
Nafikiri Stars ndio timu ambayo ilimaliza katika nafasi ya pili kwa mujibu wa ile kundi letu.
Yeah.
Kama unakumbuka tulifanikiwa kuvuna pointi 8, wakati top katika kundi letu alikuwa Algeria kigogo, yeye alivuka na pointi 16. Kwa faida tu ya mtazamaji, katika hatua ya makundi Algeria ndiyo timu ambayo ilikuwa timu bora kabisa hatua ya makundi kwa mujibu wa pointi ilizokusanya, kwa maana ilikusanya pointi 16, wakafuatia timu mbili nafikiri na Nigeria pamoja na Mali ambao wao walimaliza wakiwa na pointi 15 15 kwenye makundi yao, japo kwa maana ya ubora wa mabao mengi ya kufunga, ukitoa mabao ya kufungwa kwa maana goal difference, hapa wanasimama Nigeria ambao wale walikuwa na goal difference ya 18 plus, kwa maana ya chanya 18, ukichukua magoli waliofunga ukatoa magoli waliofungwa.
Okay. 16. Okay. Okay. Waliofungwa. Okay.
Kwa hiyo nafikiri Nigeria waliongoza kwenye eneo hilo la idadi kubwa ya mabao akifuatiwa na Mali positive 13, lakini kwa maana ya timu zilizomaliza kwa idadi nzuri ya point, Algeria wa kundi letu sisi tumemaliza nafasi ya pili tukiwa na pointi 8.
Ndio. Ndio.
Hapo ni kwa Stars. Lakini utakwenda utawagusa hao unaongelea Congo DR.
Yes.
Unajua Congo DR kama unakumbuka vizuri, mchezo wao wa mwisho wa kufuzu, unajua kundi lake alikuwa Mauritania, alikuwa pia Sudan.
Ndio.
Congo alikwenda kucheza na Sudan kama unakumbuka vizuri, na akashinda ile mechi uwanja wa Stade des Martyrs de la Pentecote.
Ndio.
Huu ndio uwanja ambao unapatikana katika jiji la Kinshasa na ulikuwa ukitumiwa mara kwa mara na timu ya Association Sportive Vita Club ambao kwa sasa wanakwenda kutumia zaidi uwanja mmoja unaitwa Stade Tata Rafaeli.
Ndio. Okay.
Sasa ile mechi ilikuwa na umuhimu sana kwa Congo DR kwa sababu Mauritania alikuwa anaonekana swala lake la kufuzu sio gumu sana, na ndio ukweli amekwenda kumaliza kama top kwenye kundi lake, lakini Congo DR alifuzu akiwa na takriban pointi 10.
Ndio.
Kwa hiyo ni mojawapo ya timu ambazo zilifuzu zikiwa na walau double digit, tarakimu mbili za idadi ya pointi.
Ndio.
Lakini ukimgusa Morocco, kumbuka Congo amefuzu wa pili nyuma ya Mauritania, Stars amefuzu wa pili nyuma ya Algeria.
Yeah. Ndio, na Tanzania huku umetuambia ya pili, ndio.
Kwa hiyo unaona kundi letu la tayari watu wawili waliofuzu kama timu zilizokuwa nafasi ya pili.
Nafasi ya pili, yes.
Unamgusa mtu mwingine ambaye amefuzu kama nafasi ya pili, hapo unamuongelea Morocco akiwa kundi lake yeye, alikuwepo pia hawa wa Afrika ya Kusini ambao South Africa ndo aliongoza kundi lake.
Okay. Morocco ndio.
Kwa hiyo nafikiri Morocco alifuzu na pointi 6.
Ndio.
Walikuwa na mchezo wao dhidi ya Liberia ambao nafikiri ulikuwa cancelled. Kwa hiyo hiyo ndio ilisababisha Morocco akafuzu akiwa na pointi 6. Kwa hiyo unamwona Morocco na Taifa Stars, japo kwenye kundi la Morocco timu zilikuwa chache kwa maana ya tatu, wakati kwenye kundi letu la Stars zilikuwa 4, kundi la Congo zilikuwa 4, lakini Morocco naye alifuzu akiwa na pointi za single digit kwa maana 6, sisi 8, wakati Congo walikuwa na 10.
Ndio. 6. 8 ndio.
Sasa kigogo kwenye kundi letu kwa maana ya aliyefuzu kibabe, hapa utamgusa Zambia.
Eh. Ah.
Huyu ndiyo kigogo katika kundi ambaye alifuzu kwa namba nzuri, kwa sababu hapo unamgusa Zambia, ndiyo timu pekee ambayo ilifuzu kwa jumla ya pointi 13.
Okay. Okay.
Kumbuka Zambia kundi lake la kufuzu alikuwa na muandaaji wa michuano hii sasa, kwa maana Cote d'Ivoire.
Kwa maana Cote d'Ivoire hii ni Ivory Coast.
Ivory Coast.
Na kama unakumbuka Ivory Coast alichukua chuma tatu pale Lusaka wakati anakwenda Zambia kucheza katika mchakato wa kufuzu.
Okay.
Japo yeye ni mwandaaji, anakuwa anapata ile automatic promotion, anapata ile nafasi ya kufuzu kwenye makundi ya automatic qualification moja kwa moja, kwa sababu yeye ndo anaandaa.
Ndio. Yeah.
Mwandaaji hawezi akakaa nje ya sherehe, kwa sababu yeye ndo mhusika wa sherehe husika.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri Zambia alifanya vizuri sana. Hawa akina Lubambo Musonda ndani ya kikosi, akina Banda, akina Patson Daka ndio walikuwa wanaongoza ile shughuli ya hawa wa Zambia. Kwa hiyo nafikiri kwa maana ya kundi letu, kwa waliofuzu kwa namba nzuri, waliofuzu kwa idadi nzuri sana ya matokeo, bila shaka Zambia anastendi kama timu ambayo fomu yao mpaka kuelekea kufuzu kwenye hii michuano, mechi za mwisho kabisa, Zambia anaonekana amesimama katika nafasi nzuri zaidi.
Ndio. Okay.
Japo football ina mengi sana ya kuamua, na ukumbuke Zambia ana kikosi kipana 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 kweli kweli.
Yeah, Zambia na watu, yeah.
Ukiangalia sasa hivi ana kundi kubwa sana la players ambao wamezunguka nafikiri karibia bara la Ulaya yote kuanzia Scotland mpaka kule tunaongelea Crvena Zvezda kwa maana Red Star Belgrade Serbia. Kwa hiyo wana kikosi kikubwa na hata matokeo waliokuwa wanayapata kutop kwenye kundi lililokuwa la Ivory Coast, mimi sikushangaa kwa sababu Zambia huwa wanakuwa wana kitu fulani ambacho kinatokea kwenye kizazi.
Ndio.
Yaani Zambia inaweza ikapotea ikawa na kizazi cha kawaida, ila kikiibuka kizazi cha dhahabu, mara nyingi waga kinaibuka kizazi cha dhahabu kilichokusanywa katika kipindi kimoja.
Ndio.
Sababu kuna kizazi chao cha dhahabu kile cha kina Kalusha Bwalya ambacho walipata ajali ya ndege, sehemu kubwa ya kikosi walikufa, ambapo pia kina Kalusha Bwalya walikuwepo kwenye kile kikosi.
Ndio.
Kikaja kizazi kingine cha dhahabu hicha kina Christopher Katongo kilikwenda mpaka kuchukua ubingwa wa AFCON 2012.
Ndio.
Lakini sasa hivi tena kimekusanywa tena kizazi cha dhahabu. Na moja kati ya timu ambazo naweza nikasema zina kila nafasi na kila dalili ya kucheza walau robo finali hata au nusu finali, huenda Zambia wakawepo.
Okay.
Naam.
Zambia.
Naam.
Bana, nikushukuru sana Godlisten Muro.
Kama watapita na Stars kwenye kundi letu, Morocco na DR wakaaga fresh.
Ndio. Sawa.
Lakini naona pia Zambia ni moja kati ya challengers wazuri kwenye michuano.
Zambia. Ndio, nikushukuru sana.
Naam.
Ndio, amemaliza hivyo Godlisten Muro, umepata kusikia mengi kutoka kwake, ratiba umepata kuelewa bwana Stars mechi zake tatu. Godlisten Muro amekupa mpaka muda ambapo tunakipiga. Kwa hiyo shughuli zako utazipanga vizuri ili uweze kushuhudia kipute Stars inavyocheza, na ile swali la mechi zitakuwa ngapi kwenye kila kundi umepata kuelewa timu zitakwenda ngapi na umepata zile ambazo zitakwenda kwa loser zile. Godlisten Muro amezungumza ni namna gani ambavyo timu zitapatikana 16 ili kuwa kwenye hatua ya 16 bora, na umepata kuelewa pia hizi timu nne zilizotengeneza kundi F zilipopita huko, Zambia ndiyo pekee ambaye amewapiga vigogo na kuongoza kundi lake kushika namba moja, lakini timu tatu zilizobakia Tanzania, Morocco pamoja na Congo, bwana sisi tumemaliza tukiwa nafasi ya pili ya pili kwenye kila kundi, na mimi sina la ziada, labda cha kukumbusha ya kwamba tunapo nguvu na Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatibu changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, uzito uliopitiliza, lakini bila kusahau changamoto bwana za kitambi, lakini wanatibu bawasiri, wanatibu pia kisukari, wanatibu PID, wanatibu na presha na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao ili uweze kupata tiba nzuri, tiba mujarabu kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Godlisten Muro bana, wakati mwingine tena.
Naam. Nashukuru sana Cisco, Mr.
Ndio.
Zanetti.
Okay.
Naam.
Shukran.